Karibuni tena watu wangu wa Zone Yetu. Kama hujapata muda wa kusubscribe, basi naomba unipe love, subscribe katika Zone Yetu TV, YouTube TV, zoneyetu.news. Hiyo ni Instagram channel as well. Unaweza ukanitafuta kwenye www.zoneyetu.com website. Leo bwana nataka niongee na nyinyi kitu fulani hivi kitamtamu nini cha kuchekesha kidogo, lakini vile vile kina maono ndani yake. Sijui kama utakipenda, lakini I hope you gonna enjoy. Mimi bwana na mshikaji wangu mmoja ni wiki kadhaa alinipigia simu akaniambia, bwana, napata tabu kweli na hii simu yangu mpya ya iPhone, niliweka kila nikiangalia ifunguke, lakini haifunguki bana. Kila nikijitahidi inabidi niweke password, alafu sometimes inakuwa labda naendesha gari inakuwa hatari kidogo. Hiyo changamoto nikaifikiria, nikamwambia mwanangu basi irudishe. Akairudisha, wakaenda kumpa nyingine bana. Akamwambia basi ukishafika fanya mambo yako ya setup nini, alafu kama inasumbua tena wewe njoo tuicheki. Jamaa asubuhi kashafanya setup usiku, asubuhi anaifungua na macho, kitu imekataa. Mtu mimi wa kwanza kunipigia pigia simu mwanangu, kapokea. Bwana, hii kitu rafiki yangu nimepewa jana mpya kabisa, inagoma tena kufunguka rafiki yangu. Wewe yako unafungua? Nikamwambia hey, mimi yangu haitaki. Sasa nikamwambia bwana, mimi sielewi. Sasa siku amekuja kwangu hapa, jamaa mtu wa vilaji vikali vikali, akanapiga 1 2 3 1 2 3. Hii akaniambia bwana, ngoma imefunguka. Nikamwambia unatania bwana. Hii ila nikiwa nyumbani kama kazini hivi hii kitu haitaki. Ha? Sasa nikamwambia imefanyaje mbona sielewi. Kumbe bwana jamaa alikuwa akichukua simu, akifika nyumbani anapiga chichi hapo ndo anafanya setup. Sasa kuweka uso si umeshalewa, sura imepasuka pasuka hivi, macho mabaya makubwa. Jamaa rafiki yangu anaweka setup, akiamka asubuhi yuko soba, simu inamkataa. Akilewa inamkubali. Sasa nakushauri wewe mwenzangu, kama ukipata simu mpya ukataka kuifanyia setup, kuwa soba. Haya mambo ya mitungi acha, unakuja kupiga setup utasumbuka ukiwa soba kuiwasha kwa macho. Kwa hiyo jamaa sasa hivi amegundua ndio hilo. Maana yake akichukua simu anakuwa so excited, anasubiri kwanza apige vikali nini na nini, afungue boxi ndio aanze kufanya setup. Asubuhi hata mapassword yakumbuki. Kwa hiyo na wewe ndugu yangu jifunze leo. Ukipata simu fanya setup ukiwa na uso wa ukweli. Acheni mauso yenu yale, mshakula madude makali huko, mnaanza kuikimbilia simu. Hazitafunguka mkiwa makazini, hazikukumbuki wewe ni nani kwa sababu uko soba. Ikifika saa 3 usiku sura inabadilika. Hayo ndio nataka nikwambie leo. Kama niwakumbushe tena, naomba msubscribe, please subscribe kwenye social media zangu nilizozitaja before na zitaonekana hapa kwenye screen. Kama kawaida yenu, nephew wenu leo nimekubali kwamba nyie ni wana bwana. Nimepata shout out kwa watu wengi sana man. Reach out, niandikie anything. Kuna feedback session, drop me something, na kama una simu yangu please call me. It's me, your nephew.